Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni mjumbe namba 1 wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wengine kwa kupendekeza jina langu kurudi kwenye kinyang'anyiro. Nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama kinachotekeleza ilani na mambo yanakwenda vizuri sana. Nimemsikia dadangu Halima akipongeza watu mlikuwa hamuelewi. Amesema awamu ya 5 yapo yanayofanyika mazuri, ndio alichosema. Msipate shida sana, wataelewa tu, wamekuja na wataendelea kuja, wala msipate shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ambao umeletwa, rasimu ya mpango, kuna mambo ambayo at least nataka nishauri serikali. Ukisoma maelezo ya rasimu ya mpango ya 2021 na ile yenyewe ya 21/26 kwenye swala la kilimo ambalo tumelizungumza, na mimi nagusa sana kilimo kwa sababu asilimia 98 ya jimbo langu ni wakulima. Niombe sana waziri wa mipango, tunapokwenda kuileta bajeti yenyewe ya mpango kabisa, wizara yetu ya kilimo ambayo ukisoma bajeti ya 2019-20 ilitengewa asilimia 1 tu ya bajeti kuu. Kilimo ambacho kwa maelezo yenyewe ya mpango yanasema inaajiri watu zaidi ya asilimia 65. Sasa reflection yake, Watanzania wanaotegemea kilimo ni wengi, bajeti inayokwenda kwenye kilimo ni ndogo. Lakini ukienda kusoma hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo amekielezea kilimo kwa mapana yake sana, ukurasa ule wa 13 ameelezea vizuri sana. Na mimi hapa nataka waziri wa kilimo unisikilize vizuri sana. 2017-18 mliondoa fedha ya export levy ambayo ilikuwa inawapelekea wakulima pembejeo. Rais kwenye ukurasa huu wa 13 ametoa maneno ambayo nadhani Wizara ya Kilimo mna kitu cha kufanya, na nataka ninukuu ili yawe mwongozo kwa wizara. Mheshimiwa Rais anasema, kwa msingi huo kwenye kilimo tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea na viuatilifu vinapatikana. Hapa wizara mnatakiwa muende kwenye extra mileage hapa, na ndio maana tunataka mpango ureflect na bajeti zenu. Mnaweza mkasema Mheshimiwa Rais ameshaonyesha dira hii kubwa. Hii dira iwafanye watu wa kilimo sasa, wakulima wetu tatizo la pembejeo tuone limekwisha, wakulima wetu tuone swala la dawa limekwisha. Rais ameenda mbali mpaka matrekta. Matrekta haya wakulima yanaishia mijini tu, ukienda vijijini hakuna mtu anajua trekta. Sasa Wizara ya Kilimo mwende mbali zaidi. Hii nchi ina ardhi ya kutosha. Wakulima hawa wanapaswa sasa waache kutumia jembe la mkono. Tunapokwenda kwenye uchumi wakati wa viwanda, ni lazima twende mbali ambako wakulima tutawasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo hiki zao la korosho ndo zao pekee duniani lenye makato makubwa na mengi kuliko zao jingine. Sasa wizara hapa mna jambo la kutusaidia. Kwenye korosho peke yake makato yanafika 745. Ukiacha hayo ambayo wenyewe mnayaona kwenye mjengeko wa bei wa 226, lakini ukienda ukaangalia export levy, ukaenda ukaangalia ndani huo kunaendesha magari shilingi 38, jumla ya makato tu kwenye korosho ni zaidi ya 745. Hakuna zao lolote Tanzania ambalo lina makato makubwa kama korosho. Ni lazima mfike mahali muone kwamba wakulima wa korosho waende kwenye makato mnaoyakata kwenye pamba, mnaokata kwenye alizeti, mnaokata kwenye mahindi, kuliko mzigo huu mkubwa. Tutaendelea kulalamika bei ya korosho ni ndogo, kumbe makato makubwa mnayachakata serikali. Tuone namna kuendelea kuyapunguza makato ya wakulima hawa kwa sababu yamekuwa mzigo mkubwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye kampeni alishatuahidi watu wa kusini kuna barabara ile kutoka Mtwara na Nyamba, Tandahimba, Newala, na ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuone sasa tunapokwenda kwenye budget, barabara hizi zinatengewa fedha za kutosha Ili tunapofika 2025 stori ya barabara kwa eneo lile liwe limekwisha. Swala la maji, tumekuwa kwenye tatizo la maji kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wakati amekuja makamu wa rais akatuahidi tungepata fedha za mradi wa maji wa Makonde. Badala yake tumerudi hapa miaka mitano, mradi wa Makonde umesogezwa, umesogezwa, umekuja kwenye miji 28. Tuone sasa serikali inatenga fedha kwa ajili ya mradi wa maji wa Makonde. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.